Yohana 5:14.
Baada ya hayo Yesu akamkuta ndani ya hekalu,
Ndiyo. Baada ya hayo Yesu akamkuta ndani ya hekalu, akamwambia, angalia, umekuwa mzima, usitende dhambi, lisije likakupata
akamwambia, angalia, umekuwa mzima, usitende dhambi, lisije likakupata jambo lililo baya zaidi.
jambo lililo baya zaidi. Jina la Yesu libarikiwe.
Amen.
Ujumbe wangu wa leo unaweza kuandika au unaweza ukajaribu kuedit, utunze muujiza wako au tunza baraka yako kwa utakatifu. Wanayeandika. Ujumbe wangu wa leo, utunze muujiza wako au tunza baraka yako kwa utakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tunaposoma katika hii Injili ya Yohana tunakuta kuna mtu mmoja ambaye alikutana na Yesu akamtendea muujiza. Biblia inasema huyu mtu ni yule mtu aliyekaa birikani kwa muda wa miaka 38. Alipokuwa akisubiri ya kwamba malaika au Roho Mtakatifu ashuke ayatibue yale maji, na akisha yatibue yale maji, mgonjwa wa kwanza anapoingia apate kupona. Lakini Biblia inasema Yesu akamkuta yule mgonjwa amekaa pale, hawezi, amekaa kwa muda mrefu sana, miaka 38, na kila wakati alikuwa akiletwa na ndugu zake akiwekwa pale asubirie maji yatibuliwe ili aingie apate kupona. Yesu alipomkuta yule mtu, Biblia inasema akajua kuwa mtu huyu amekaa hapa kwa muda mrefu, mtu huyu amehitaji kudumbukia kwenye birika, lakini hakuwa na mtu wa kumsaidia kuingia birikani. Na Yesu alipomwona akamwonea huruma, akamwambia, unahitaji nikufanyie nini? Yule mtu akasema, Bwana wangu, nimekuwa nikikaa hapa kwa muda mrefu, lakini ninapoona malaika anatibua maji, mimi nikianza kujisogeza ili niende kwenye maji, anatokea mtu mgonjwa mwenye afadhali, mgonjwa mwenye kauzima uzima kidogo, anani overtake, anaingia kwenye maji kisha anapata kupona. Kwa hiyo mimi narudi kuendelea kukaa kwenye benchi. Biblia inasema Yesu akamwambia yule mgonjwa, sasa inuka na ujitwike godoro lako uende. Biblia inasema yule mgonjwa akaanza kushangaa, ametiwa nguvu, kapata afya, akashika godoro lake, akajitwika, akaenda zake. Alipokuwa akienenda, ukiendelea kusoma hiyo sura nzima, utakuta ilikuwa ni siku ya Sabato, na wazee wa dini wakamfuata wakamwambia, ni nani amefanya hichi kitu kipindi cha Sabato? Na hairuhusiwi kabisa mgonjwa kuponywa au kuwekwa huru siku ya Sabato. Biblia inasema yule mtu akajibu akasema, mimi sijui, aliyeniambia simjui, lakini ninajua yule mtu aliniambia simama nijitwike godoro langu niende, na sasa nimekuwa nini? Mzima. Picha ile yote Yesu alikuwa anaiona, akawa anajua kabisa kitakachotokea. Lakini sikia, yule mtu Yesu akamwendea kule hekaluni. Maana yake alipoponywa aliingia hekaluni kumtukuza Bwana, akawa anamsifu Mungu kwa kupokea nini? Uzima. Lakini Yesu akamwendea akasema, kumbe tatizo la huyu mtu alipata, yamkini alifanya dhambi, yamkini aliua akalogwa, yamkini alichukua mke wa mtu akalogwa. Haleluya. Unajua kuna dhambi zingine au kuna magonjwa mengine ambayo yanaweza kumpata mtu kwa sababu fulani. Yamkini kuna mwanaume alikuchumbia ukamkataa akakuloga. Sasa Yesu akamwambia yule mgonjwa, tayari nimekuponya. Sasa sharti langu namba moja, angalia usije ukatenda dhambi tena, kwa sababu unapotenda dhambi unayakaribisha mabaya zaidi ya yale uliyokuwa nayo ya kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo uko hapa unatarajia kupata muujiza wa Bwana, au unatarajia kuponywa na Mungu, unatarajia kufunguliwa na Bwana kibiashara, unatarajia kufunguliwa na Bwana kiuchumi. Ni lazima baraka hiyo ya wewe kupokea kutoka kwa Bwana ujue kuitunza. Unataka Mungu akubariki, ni lazima kwanza usimame kwenye utakatifu wa Bwana. Sehemu ya mapato yako ya biashara yako umeuza, umepata 10,000, 1,000 sio ya kwako. Hebu fungua kitabu cha Malaki 3:10. Malaki 3:10, alafu tutaendelea.
Nitasoma kwa jina la Yesu.
Ndio.
Leteni zaka kamili ghalani,
Leteni zaka kamili ghalani,
ili kiwemo chakula katika nyumba yangu.
ili kiwemo chakula katika nyumba ya nani? Leta. Unajua maana ya leta? Leta. Mungu wa bembelezi, wewe ulete fungu la 10. Mungu wa ombi, wewe ulete zaka. Mungu anasema leta. 6. Hiyo hiyo 3:6.
Nitasoma kwa jina la Yesu.
Ndio.
Anasema mstari wa 6.
Yeah.
Kwa kuwa mimi Bwana sina kigeugeu, ndiyo maana ninyi hamkuangamizwa, enyi wana wa Yakobo.
Ndio. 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 Endelea.
Mstari wa 7. Tokea siku za baba zenu
Tokea siku za baba zenu mmegeuka upande, mkayaacha maagizo ya Mungu.
mmegeuka upande, mkayaacha maagizo yangu, wala hamkuyashika.
Amkuyashika. Tokea siku baba zenu walikuwa wanatoa sehemu ya 10 zaka, lakini watoto hawafanyi. Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Mkayaacha maagizo ya Mungu, mkafuata maagizo yenu. Sasa huyu mtu tayari hayuko kwenye reli au kwenye system ya kupokea baraka za Mungu. Kila kitu utafanya ni mark time. Hebu sema mark time.
Mark.
Unafanya biashara mwaka unaenda hakuna ulichokifanya. Unafanya biashara hakuna maongezeko. Unafanya kazi hakuna kubarikiwa. Haleluya. Kwa sababu huwezi hujazingatia maagizo ya Mungu. Ili mtu wa Mungu aweze kubarikiwa na baraka za Mungu zimpate, ni lazima mtu azingatie kuyashika maagizo ya Mungu. Mwambie unayashika maagizo ya Mungu au ndio wewe tokea enzi za baba yako umeacha kuyashika maagizo ya Mungu? Bwana akusaidie Jumapili ya leo uyashike maagizo ya Mungu ili uweze kubarikiwa. Uyashike maagizo ya Mungu ili uweze kuinuliwa. Uyashike maagizo ya Mungu ili uweze kutoka kwenye hatua ulionayo ya umasikini kuelekea kwenye hatua za baraka zako. Jina la Yesu libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo tunaona huyu mgonjwa Yesu alipomponya, alipomkuta hekaluni akamwambia, ndugu yangu, ndugu yangu, ulikuwa una kifafa, nimekuponya. Ulikuwa una kansa, nimekuponya. Ulikuwa una HIV, nimekuponya. Ulikuwa una kisukari, nimekuponya. Sasa nisikilize, kwa sababu ni uponyaji wa mimi Mungu, yani mimi Mungu mtakatifu, ninatamani kuona kama mimi ndio niliyekuponya. Usirudi kwenye dhambi tena, usirudi Misri tena, bali usimame ukiutunza huo utakatifu ili uendelee kuwa mzima. Yesu akikutendea muujiza au Yesu anapokuponya, usiposimama kwenye misingi ya kwake au kwenye maagizo au kwenye njia zake, ule muujiza unaondoka. Ndio maana utaona leo wewe utaombewa madhabahu hii, utaenda utaombewa kule, utaenda utaombewa kule, lakini bado mambo yako pale pale. Kinachofanyika kwa watumishi wa Mungu, watakubandikia mkono na kuifukuza ile roho chafu kwa wakati ule, kuondoa hayo mashetani kwa wakati ule. Wakiwa kwenye upako au kwenye nguvu ya Mungu, watasema pepo na kuamuru ondoka. Lakini ili ule pepo aondoke, ni lazima na wewe ukubali kuyatunza maisha matakatifu kwenye maisha yako ili pepo asirudi tena. Lakini usipofanya hivyo, labda tumekuombea hapa, ulikuwa ni dangazi, ukarudi ukaendelea kudanga, yanarudi mapepo zaidi. Tumekuombea ulikuwa mchawi, unarudi unaendelea kuloga, yanarudi majini zaidi. Chochote kile ambacho unakitarajia ukipokee kutoka kwa Bwana, ni lazima ujifunze kukitunza kwa utakatifu. Unakitaka cha Mungu, Biblia inasema unapokitaka cha Mungu lazima umtake Bwana na nguvu zake, umtake Bwana na sheria zake, umtake Bwana na maagizo yake. Huwezi kuvitaka vya Bwana wakati na vya shetani unavitaka. Unaweza kuona huyu mtu alikuwa anasumbuliwa labda na ugonjwa fulani, Yesu akamponya. Alipomponya huyu mtu akarudi akaendelea kusengenya. Huyu mtu akarudi akaendelea kuwa mnafiki. Huyu mtu akarudi akaendelea kuwa kahaba changudoa. Huyu mtu akarudi akaendelea kujiachilia duniani. Na sasa nataka nikwambie uhakika wangu ya kwamba yule mtu, ule ugonjwa uliotoka hautarudi peke yake ule ule, utarudi na ugonjwa mwingine wa ziada. Kinachofanya wewe uendelee kutembea kwenye muujiza wako sio mchungaji, wala sio nabii wako, wala sio mwinjilisti wako. Kinachofanya wewe utembee na ule muujiza wa Yesu ni wewe kuamua kuishi maisha matakatifu, kusema nimegeuka ili niutunze muujiza au baraka niliyoipokea kwa Bwana. Ni lazima niamue kugeuka, niachane na njia mbaya, niachane na matendo maovu, nisimame na Mungu. Hatuwezi kutembea kila siku tunasema jamani, lini huyu binti atafunguliwa? Lini huyu mama ataponywa? Lini huyu baba atawekwa huru? Kumbe tunatumia nguvu kubwa kusema by force by fire, pepo toka, by force by fire, achia, anaachia, alafu kesho tunashangaa tena yule mtu amerudi duniani. Nataka niwaambie watu wa Mungu, na hii siri hauwezi kuambiwa pengine popote. Na watumishi wengi wa Mungu wanachotaka tu wakupige maombi pale uanguke waone masifa. Halo? Watumishi wengi wa Mungu, sisi hatutaki kuona hiyo. Tunataka kuona tunaombea watu wapya. Haleluya.
Tunataka kuona tunaombea nini? Watu wapya, watu wajifunze neno la Mungu, neno la Mungu walishikilie, waishi wakifuata sheria za Mungu, wapone kwenye magonjwa, wapone kwenye umasikini, wapone kwenye laana, wapone kwenye mizimu inayowasumbua, kwa sababu wamekubali kuishika sheria ya Mungu. Huwezi kuchomoka kwenye umasikini, au huwezi kuchomoka kwenye madeni na mateso, au kwenye magonjwa uliye naye kwa kuombewa. Siku moja umeombewa, mapepo yakakuacha. Mapepo hayana tabia ya kukuacha moja kwa moja, yana tabia ya kwenda na kusikilizia, yanakupima kwa mbali. Hivi kweli yule ndo amekubali kuokoka? Hivi kweli yule ndo amekubali kusimama na Mungu? Hivi kweli yule ndo amekubali kutufukuza kabisa kwenye nyumba tuliyoipanga kwa muda mrefu? Tulizoea kukaa naye, tukimkasirisha, tukimpa akose amani. Sasa leo tunaenda kukaa wapi? Kwa hiyo mapepo yanapokuwa kwenye mzunguko wao wa kutafuta pa kukaa, yanarudiki kwenye nyumba yao kuangalia. Injili ya Luka, twende kwenye Injili ya Luka 11:24.
Pepo mchafu
Pepo mchafu amtokapo mtu, unaanza kuona kumbe pepo anaamrishwa toka, na yeye anatoka. Anapomtoka mtu, yuko mtu ana pepo, anaambiwa yule pepo wa biashara, pepo aliyetumwa kuua ndoa, pepo aliyetumwa kusababisha maisha yako akaweka kansa, pepo wa HIV, pepo wa kisonono, pepo wa presha. Anapomtoka mtu, kumbe anaanza kutoka, akiamrishwa toka, anatoka. Hasa anapomtoka mtu, nini kinaendelea?
hupita pasipo maji,
Upita pasipo maji, ndio
akitafuta mahali pa kupumzika.
akitafuta mahali pa kupumzika. Unajua huko anakuwa ametoka akiwa amechoka. Halo, anatoka akiwa amepigwa moto kweli kweli.
Amen.
Si tunaona mapepo tunavyoyapiga eh? Halo, kwa jina la Yesu makamanda shambulia.
Amen.
Wanasema kwa jina la Yesu tunamgawanya, tunamteketeza, tunamchoma. Pepo anatoka yuko hoi hoi, anakimbia huku na huko, anapita kwenye maji ili ajipoze poze pale apate kupata kwa ubaridi. Anatembea huku na huko akiwa amechoka, anatafuta mahali pengine tena pa kupumzika. Pepo anapomtoka mtu anatafuta mtu mwingine wa kukaa ndani yake. Pepo anapotoka kwenye nyumba aliye hivi, ngoja wewe umemfukuza mpangaji kwenye nyumba yako, si lazima akatafute nyumba nyingine? Si lazima akatafute nyumba nyingine. Sasa pepo anapotoka mtu lazima anaendelea kuzunguka zunguka, atafute ni wapi anaweza kupumzika tena, ni wapi anaweza kukaa tena, ni wapi anaweza kuanzisha maisha yake mapya tena, kwa sababu kuzimu kule hawaruhusiwi warudi. Asipoona sasa, asipoona nyumba nyingine ya kupanga, asipoona mahali pengine pa kukaa, akikosa kabisa mahali ambapo anaweza kuweka moyo wake akatulia, huyo pepo mchafu labda alikuwa ndani yako, alisababisha magonjwa fulani, tukamwamuru toka toka, akatoka. Anaporudi, anapoenda kule kutafuta pa kukaa, akikosa, anakumbuka maisha yake ya nyuma, alipokuwa anaishi, alipokuwa anakaa. Anakumbuka alikuwa anakaa kwako kwa amani, anakumbuka alikuwa anakaa kwako vizuri, japo anakukosesha wewe amani, lakini alikuwa anafurahi. Pepo mchafu. Hebu sema pepo mchafu.
Pepo mchafu.
Sema tena pepo mchafu.
Pepo mchafu.
Pepo mchafu anapokaa kwa mtu, mtu anakuwa na jeuri isiyokuwa ya sababu. Pepo mchafu anapokaa ndani ya mtu anakuwa na hasira hasira. Hebu sema hasira hasira. Pepo mchafu anapokaa ndani ya mtu, mtu anakuwa asikisikii. Pepo mchafu anapokaa ndani ya mtu, mtu hawezi kuishi maisha matakatifu. Pepo mchafu anapokaa ndani ya mtu anamsababishia yule mtu kutenda dhambi, kutamani kila mwanamke anayemwona, kutamani kila uchafu anayeuona. Pepo mchafu anayekaa ndani ya mtu anamwekea mwanamke kutamani na kumkubali kila mwanaume anayekuja mbele yake. Pepo nini? Hebu sema pepo mchafu. Halo. Kwa pepo mchafu kazi yake ana kasmaku cha dhambi. Yaani yeye anakuvutia, anakuonyesha ile dhambi ni nzuri, ile dhambi ni safi. Yaani kazi yake yeye ni kugeuza uchafu kuwa msafi ndani yako, kuona ya kwamba haina shida kufanya hili, haina shida kutenda hili. Pepo mchafu. Kwa hiyo tumekuwa na changamoto ya watu wa Mungu, tuko nao kanisani, lakini bado kuna mapepo wachafu wanakaa ndani yao, na kuna mapepo wachafu wanaokaa ndani ya watu. Sio lazima wewe umjue una pepo mchafu. Unaweza kukaa na pepo limekaa ndani yako, lakini limejigeuza kuwa pepo la kiburi. Limekaa ndani yako, limejigeuza kuwa pepo la ubishi. Limejigeuza ndani yako, limejigeuka kuwa pepo la hasara. Limegeuka ndani yako, limejigeuza kuwa pepo la magonjwa.
Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Hebu muulize mwenzako, ulishasikia dalili yoyote ya namna hizo dalili ambazo mchungaji anazisema? Pepo limejigeuza kuwa pepo la hasira, limejigeuza kuwa pepo la jeuri, pepo la ubishi, aliambirike, alisikii, yani ukilielekeza alielewe. Hiyo sio mtu wa kawaida, ni pepo la jeuri ndani yake. Leo ni lazima tuliamuru litoke kwa jina la Yesu. Leo lazima tuliamuru mapepo yatoke na yasirudi tena. Hata mama, ukiona mtoto wako unamwambia mwanangu fanya hivi, kila siku unamwambia, umeshakuwa unaimba kama nyimbo ya taifa au kama nyimbo za msiba, parapanda Italia, lakini mtoto haelewi kuna pepo mchafu ndani yake. Hata wanakwaya, ukiona kanisani kwenye kwaya kuna mtu ukimwambia bana tukutane saa ngapi, yeye anakuja saa ngapi, kuna pepo mchafu ndani yake.